Hapa ni shule ya Umoja Pre and Primary School, yaani shule ya mchepuo wa Kiingereza iliyopo eneo la Sogea, kata ya Kyimo, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Na leo marafiki wa mdau wa maendeleo nchini hasa wilayani Rungwe mkoani Mbeya, Eliurd Mwaiteleke, wamefika katika shule hii na kukabidhi mifuko kadhaa ya saruji, kwa kimombo simenti.
Naitwa Msafiri Njala Nsajigwa, nipo hapa kwa niaba ya mdau wa maendeleo mkoa wa Mbeya na aliyekuwa mkurugenzi Misungwi Chato, kwa sasa mamlaka ya mbolea na viuatilifu Wizara ya Kilimo, kaka Eliurd Leonard Mwaiteleke. Kaka Leonard Eliurd Mwaiteleke ameona aweze kuguswa na kuchangia mifuko ya saruji kama mnavyoiona katika shule ya mchepuo wa Kiingereza inayoitwa Umoja iliyopo ndani ya kata ya Kyimo ndani ya halmashauri ya Rungwe. Eliurd Mwaiteleke anasema anawakaribisha wadau mbalimbali kwa sababu maendeleo ya Wanarungwe yatatokana na Wanarungwe wenyewe. Kwa kama yeye kama mdau wa maendeleo ameguswa hapa. Kwa hiyo sisi kama familia na marafiki wa Eliurd Mwaiteleke tumeona tufike hapa tuweze kumwakilisha kwa niaba yake. Tutawakilisha kwa serikali na kwa mkuu wa shule ya Umoja English Medium.
Lakini pia nipongeze sana halmashauri ya wilaya ya Rungwe, mkurugenzi Renatus Mchau pamoja na baraza lake la madiwani kwa namna alivyopambana kuanzisha shule hizi za mchepuo wa Kiingereza, kwa sababu tulikuwa na shule moja na hii imesaidia sana kupunguza population katika shule ya Nuru. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba pia wadau wengine wanayo nafasi ya kutosha kuja kusapoti shule yetu hii ya Umoja English Medium. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza sana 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 Eliurd Mwaiteleke kwa support yake hii.
Kwa majina naitwa Timothy Mwasaruiba, mwenyekiti wa kijiji cha Ilenge. Nashukuru sana kwa msaada ambao tumepata kwa shule yetu ya mchepuo wa Kiingereza, kwa maana kupata kutoka kwa Eliurd Mwaiteleke. Namshukuru sana kwa kutuona Wanailenge kutupatia hii mifuko.
Naitwa Mwambipile Herbert Johnson, ndio mwalimu kiongozi wa shule hii. Tunamshukuru sana mdau wa maendeleo ndugu yetu Eliurd Mwaiteleke kwa kutukumbuka sisi ambao ni wachanga sana kwenye elimu, kwa sababu shule hii imeanzishwa rasmi mwaka huu mwezi Februari, na pana changamoto sana ya maji eneo hili. Kwa sababu hizo tunategemea eneo letu kubwa liwe na sakafu ili watoto wetu waweze kusoma vizuri. Lakini tunashukuru ametufungulia njia. Tunategemea wadau wengine watamuunga mkono kwa sababu tunahitaji mifuko zaidi ya 300 ya saruji ili eneo letu liwe salama. Usalama wa eneo letu ndio usalama wa watoto wetu katika kujifunza kwao. Tunategemea sana nguvu za wadau wakishirikiana na serikali ili at least eneo letu liweze kuonekana kama ni shule ya mchepuo wa Kiingereza kama zilivyo shule nyingine. Mazingira bora ndio chachu hasa ya elimu bora kwa watoto wetu.
Kwa jina naitwa Basic M Kasote, ndiye diwani wa kata hii ya Kyimo. Awali ya yote kabla niseme kwa niaba ya mimi mwenyewe Mheshimiwa Mwantona, kwa sababu ni diwani mwenzangu, tunamshukuru sana Eliurd Mwaiteleke kwa msaada huu, hasa kwenye kuboresha shule yetu mpya ambayo inajengwa na halmashauri yetu ya wilaya ya Rungwe kupitia mapato ya ndani. Nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa halmashauri kwa kuhakikisha tunasimamia hili na hii shule imefunguliwa. Lakini na mbunge wangu pia tunamshukuru Mheshimiwa Eliurd Mwaiteleke kwa kuhakikisha hili jambo linafanyika leo kwenye eneo letu. Ni jambo kubwa na la faraja. Zaidi ya yote ni kumshukuru. Angeweza kusaidia kokote, kwa maana ni mdau wa mkoa mzima wa Mbeya. Lakini ameanza nyumbani hapa ambapo ni Ilenge, kata ya Kyimo, ambayo nyumbani kwao. Amesema kumbuke ni Ilenge English Medium. Na tulipomuomba kwamba tuna changamoto ya ile eneo, ni eneo wevu na maji mengi, lakini ametugusa. Angeweza kusaidia kokote, amesema anze na sisi. Tunamshukuru sana. Kwa kama alivyosema wenzangu, kutoa ni moyo, wengi wanacho lakini wanasahau kuchangia na kusaidia nyumbani kwao. Lakini tumie rai hii kuomba na wadau wengine. Kyimo ni kubwa, lakini mkoa ni mkubwa huu. Tunaomba wadau wengine wamuunge mkono Eliurd Mwaiteleke kwa maana ya kusaidia changamoto mbalimbali ambazo ziko nyumbani kwetu. Sio hii tu, tuna changamoto nyingi za mabarabara, mvua nyingi zimenyesha, lakini anajaribu kugusa.
Eliurd Mwaiteleke anagusa kwenye barabara, ametusaidia. Wiki iliyopita tulikuwa Sukula pale, ametusaidia Kibisi kule. Eliurd Mwaiteleke tunawashukuru sana kwa maana miundombinu ya barabara. Amefanya mambo mengi makubwa. Eliurd Mwaiteleke anatoa mipira kwenye shule huko, ametusaidia Ilenge shule ya msingi na Nsongo anatusaidia sana. Kwa hiyo amefanya mengi, lakini sasa sio peke yake, ni wengi. Tunawashukuru wanapojitolea, basi wanamsaidia majukumu yake Mheshimiwa mbunge kutusaidia kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge na serikali yake, na sisi madiwani na wenyeviti wa kijiji. Mwenyekiti wangu wa kijiji yuko hapa anafanya kazi nzuri sana kuhakikisha mambo anafanya yanafanyika. Lakini cha msingi sasa ni kumuombea. Watu wanapojitolea kama hawa ni kuwaombea, kwa sababu sio kwamba wanacho kingi sana, lakini wanajaribu kile kidogo ambacho Mungu anawajalia, basi washirikiane na watu wengine. Kwa wadau wa wale wa Eliurd Mwaiteleke ambao mmekuja hapa kutukabidhi mifuko, tunawashukuru sana.
Naitwa Nineme Jackson Mwakang'ata, ndiye katibu mwenezi wa hii kata ya Kimo. Nilipopata taarifa ya Eliurd Mwaiteleke, kwanza nilimshukuru Mungu kwa vitu hivi alivyowaza. Ni wachache sana wanaowaza mambo kama haya. Ni mtoto wa Kimo tumemzaa, asiishie hapa kwenye maendeleo, azidi kutuunga mkono kwa sababu changamoto za Kimo ni nyingi, wilaya ya Rungwe changamoto ni nyingi, haziishi, asikomee hapa.
One Mary Ihola ndi Nyamwangoka. Ngunshukuru sana Eliurd Mwaiteleke na vangi linga vibwene ukuti indumbula jitu jili apa, kyala vatule navise kangi vongelengepo avanitu ndisi atwagene use kokuno tukwinukila.
Mimi ni mwanahabari wako mpekuzi Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.